Leo nikwambie kitu kimoja ambaye haijalishi ni Mkristo au hususan nizungumzie Mkristo kwa sababu hakuna utakatifu pasipo kuutaka Ukristo. Leo nataka nikwambie kitu kimoja ambaye wewe ni Mkristo, katika maisha yako yote utake sana utakatifu. Yaani unapoishi, unapoamka, umekaa asubuhi mpaka jioni, utafute sana, yani kuwa na muda kuchunguza maisha yako. Tangu asubuhi mpaka wakati huu nimekosea wapi? Nimekosea wapi? Nirekebishe wapi? Yaani katika maisha yako wewe utake sana utakatifu. Kwa nini? Ni kwa sababu hatuwezi kuepuka magonjwa katika maisha yetu. Hatuwezi kuepuka mashambulizi dhidi ya adui ikiwa ndani yetu hatuna uwezo wa kutafuta, yani hatuna uwezo wa kufanya mioyo yetu kuwa mitakatifu. Kwa sababu tunapokuwa watakatifu automatic kuna ulinzi ambao huwa tunakuwa nao, ambao hata adui anapotaka kukugusa hana uwezo wa kupata, kwa sababu kuna ulinzi. Sio unaona? Lakini kwa sababu ya vile tunavyoishi, maisha tunayoishi ndiyo yanakuwa sababu ya ufalme wa giza kuvamia maisha yetu. Na ndio maana ukiangalia miaka hii tuna walokole wapo makanisani, lakini wanaumwa magonjwa, wana uwezo wa kushambuliwa na adui kama watu walioko nje. Magonjwa ambayo wanaumwa walioko nje ndio magonjwa wanayoumwa walioko ndani wa Kristo. Kwa matokeo yote hayo ni kwa sababu tupo makanisani ndio, lakini kuna vitu ambavyo hatutaki kuviacha, na hivyo vitu ndiyo sababu ya adui kuwa na nguvu katika maisha yetu, na ana uwezo wa kufanya kitu chochote anachokihitaji. Yaani utafute sana utakatifu. Nitoe mfano mwepesi. Kuna mtu nilikuwa namsikiliza, lakini pia hata kimaandiko pia imethibitisha kwamba wanawake hawataki kusuka nywele. Mwanamke hautaki kutumia mawigi. Mwanamke hataki kujilemba, kwa maana kwamba kufanya addition ya siku paka ma blackish, nini na vitu kama hivyo. Lakini ndani ya hawa Wakristo, ndani ya Ukristo huu kuna watu ambao hawawezi kuwa tayari kuacha kufanya hivyo vitu, na bado katika maisha yao wanahitaji kuwa salama, kwa maana ya kwamba kiroho. Huo usalama utatoka wapi? Kwa sababu automatic una vitu katika maisha yako au katika mwili wako ambao vinampa access ya adui ya kufanya kitu chochote anachokitaka kwenye maisha yako. Kwa sababu kile ulichokishika katika mkono wako ndio kitakachoamua nafasi ya Mungu au ulinzi wa Mungu juu yako au ufalme wa giza uwe na haki juu ya maisha yako. Kwa chanzo cha magonjwa, chanzo cha kwamba ni Wakristo lakini bado tunateswa na magonjwa, lakini bado tunavamiwa na adui, tunafanyiwa mashambulizi tofauti tofauti ya adui ambayo yanapelekea kudhoofisha miili yetu, roho zetu. Ni kwa sababu kuna vitu ambavyo tumevishikilia katika maisha yetu ambavyo vinampa access adui juu ya maisha yetu. Kwa ili kuepukana na magonjwa dhidi ya mashambulizi ya adui kwa sababu ya kusababishwa na adui, ili kuepukana na vitu ambavyo vinaweza vikawa sababu ya adui kuvamia maisha yetu, ni lazima tuutake utakatifu kwenye maisha yetu. Ni jukumu lako wewe Mkristo kutafuta utakatifu kwa gharama yoyote ile. Sio kila kitu utafundishwa kanisani. Kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe unatakiwa utengeneze jitihada ya kutaka kuvijua na upate elimu ili uwe na haki dhidi ya ufalme wa giza. Kwa sababu kuna dhambi zingine ambazo tunazifanya ambazo hatuzijui. Lakini utazijua vipi pasipo kutafuta namna ya kuzijua? Ndio maana tunaenda makanisani kila siku, lengo ni kufundishwa, tujue wapi tunakosea, wapi tunafanya nini, lengo ni kurekebishwa. Sasa kuna mazingira mengine sasa hujabahatika kurekebishwa kwenye hilo neno na bado unaendelea kutenda uharibifu. Kwa kupitia huo uharibifu, usiseme kwamba nafanya kitu ambacho sikijui, no. Kwa kupitia hicho kinachokifanya ambacho haukijui, ufalme wa giza una haki juu ya maisha yako. Ndio maana unaweza ukasababishiwa magonjwa kwenye maisha yako, unaweza ukatengenezewa mateso ya kila namna kwenye maisha yako na ufalme wa giza. Ni kwa sababu kuna vitu ambavyo umevishikilia kwenye maisha yako ambavyo vinampa adui nafasi. Hivyo ni jukumu lako wewe Mkristo kutafuta utakatifu. Ni kitu gani ambacho nikikifanya si mapenzi ya Mungu, sitengenezi urafiki na Mungu? Ni vitu gani ambavyo vinampa nafasi adui? Nimetolea mfano masuala kuvaa mawigi na vitu kama hivyo.
Inawezekana hivyo unavyofanya ndivyo vinampa nafasi adui kwenye maisha yako. Hata ungeomba, hata ungepiga kelele kwa Mungu, kwa sababu kuna vitu ambavyo umevishikilia kwenye maisha yako ambavyo hata ungeomba, Mungu anapokuwa anakutazama kutaka kusaidia, anaangalia katika mikono yako na kitu umekishikilia ambacho hakimpi nafasi yeye kuwa na wewe. Kwa atakuangalia, lakini mwisho wa siku atakosa namna ya kukusaidia. Na mwisho wa siku adui anakuwa na haki, anaweza kukufanyia vile anavyotaka, anaweza kukutumia magonjwa vile anavyotaka, anaweza kukutumia vile anavyotaka. Ni kweli unaenda kanisani, ni kweli unafanya, unaomba, ni kweli unafanya nini, lakini pamoja na kwamba unafanya vitu vyote hivyo, lakini bado kwenye maisha yako umevishikilia vitu ambavyo pamoja na kwamba unafanya hivyo, lakini vinampa adui kukumiliki na kukufanyia vile anavyotaka. Kwa ukiwa Mkristo, tafuta namna ya kuwa mtakatifu. Tafuta kila kunapokucha namna ya kumpendeza Mungu. Wakati unavyozidi kutafuta na kujua ya kupasaye kutenda katika Mungu, ndivyo unaimarisha agano lako na Mungu, na ndivyo unavyotengeneza urafiki na Mungu, na ndivyo unavyompiga adui maili kadhaa za mbali sana, na ndivyo unatengeneza mazingira ya uchawi au ufalme wa giza kuto kugusa kwa gharama yoyote ile. Kuna mazingira tutamlaumu Mungu, tutamtukana Mungu kwamba hatuoni, si naomba hanisikii. Sio kwamba hakusikii, ni kwa sababu pamoja na kwamba unaomba, pamoja na kwamba unafunga, lakini kuna vitu ambavyo unavifanya kwenye maisha yako ambavyo ni kama umeshikilia kombe la adui. Kwa hata ukiomba, hata ukikesha, hata ungefanya nini, Mungu anapotaka kukutendea kitu juu ya maisha yako, anapokuja kukutazama anakuta umeshikilia. Unafanya vitu vyote hivyo, lakini bado kuna vitu umevishikilia vya adui, hutaki kuviacha. Vivyo ndivyo vinavyomfanya Mungu anashindwa kufanya jambo kwako, na mwisho wa siku unaona kama vile Mungu hakusikii. Utake sana utakatifu ule Mkristo. Hiyo ndiyo njia pekee iliyo salama kwako kuwa salama. Mungu anasikia maombi yetu na Mungu ana uwezo wa kutendea vyovyote vile tutakavyo sisi, aimradi hatumpingi. Lakini hana uwezo wa kufanya hayo ni kwa sababu kuna vitu tumevishikilia kwenye maisha yetu, aidha kitabia, aidha kimavazi, aidha kifashion lifestyle, tunajaribu kuendana na dunia inavyotaka kwenda, ambavyo pengine vinamfanya Mungu anakasirika. Yaani kuna vitu tumevishikilia kwenye maisha yetu ambavyo vinapelekea sauti zetu haziwi na nguvu mbele ya Mungu kutufanyia kitu. Amina, na mimi nimenielewa sana. Yatendee kazi yao, yatakusaidia.